Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa naam, ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona harakati zimeanza, ingawa harakati zenyewe ni tofauti na siku zote. Watu ni kidogo sana ukilinganisha na watu wanaotembea mabarabarani kwa minajili ya kutafuta riziki. Watu ni kidogo sana, na baadhi ya maduka bado hayajafunguliwa. Hivi sasa ni saa 3:30, lakini tunaona bado baadhi ya maduka yamefunguliwa na baadhi bado, na hata tunaona maofisa wa polisi tayari hao wako katika kupiga doria. Kumbukeni ya kwamba area hii ya Mapembeni ndio area ambayo mara nyingi maandamano yaanza hapo, na ndipo maana utaona maofisa wa polisi tayari pale wamejipanga kuangalia ni namna gani wataweza kudhibiti hali ya maandamano. Basi kama unavyoona harakati ndo hizo, na nimetangulia kuambia ya kwamba maduka yamefunguliwa, lakini si yote kama mnavyoona wenyewe. Baadhi ya maduka yamefungwa, baadhi ya maduka yako wazi, na watu ambao wanaotembea mabarabarani naona ni kidogo sana, ni kidogo sana. Kwa hivyo kwa yule ambaye labda aona kuwa ana umuhimu yani kufika tauni na kuja kujifanyia shughuli zake, basi hali ni kama hiyo, unaweza kuja lakini wasiwasi upo, na mara nyingi maandamano hayaanzi saa 2 za asubuhi wala saa 3, mara nyingi huwa ni saa 4. Kwa hivyo usije ukaiona hii video ukasema ya kwamba alhamdulillah twaona kuwa hali ni mzuri, ukashuka mara ukaja. Maanake na maandamano yenyewe haya yakianza hata hutambui, utayakuta tu mara kighafla tu, wengine wameanza kule, wengine kule, mara washapambana. Kwa hivyo wasiwasi ni lazima tuwe nao, ni lazima tuwe nao wasiwasi. Hii ni area ya Ganjoni kama mnavyoona. Mwenyezi Mungu aidumishe amani katika nchi yetu ya Kenya na katika jiji letu la Mombasa. Kumbukeni ya kwamba hivi sasa ni saa 3 na dakika takriban 37, na mpaka dakika hii twaona hakuna ishara yoyote ya maandamano na harakati zinaendelea, lakini harakati zenyewe zinaendelea pole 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 pole, ikiwa ni maduka yamefunguliwa baadhi yake na maofisi hali kadhalika. Twaona maofisi mengi yako wazi, tumepita tukaona maofisi mengi yako wazi, lakini watu ndio hakuna kama mnavyoona. Ukilingamanisha na siku nyingine watu huwa ni wengi. Wata turudi tena katika area hii ya Mapembeni, kwa sababu tukisema Mapembeni tuamaanisha area ya pembe za ndovu, area za pembe za ndovu zile, pembe za ndovu zile kule, na hapa ndipo haswa maandamano huwa yaanza, ingawa kabla ya kuanza maandamano hapo huwa tayari yashaanza sehemu mbalimbali. Makutano huwa ni hapa, lakini twaona hata ishara bado hatujaweza kupata. Kwa wale ambao wanaotufuatilia mitandao yetu ili wapate kujua yanayojiri katika jiji la Mombasa, basi hali ni kama hiyo. Kwa upee, nikisema kwa upee namaanisha kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye anahusika na maandamano yuko hapa. Walioko barabarani ni baadhi ya watu wachache ambao wako katika harakati zao kama mnavyoona. Basi sisi tuendelea tu kuomba hiyo amani. Shule kama tunavyojua kuwa leo zimefungwa takriban zote, shule zote leo watoto hawakusoma. Hilo ni jambo ambalo nafikiri kila mmoja analielewa.
Mashule leo yamefungwa. Ni baadhi ya watu na hata wengine wamesimama kwenye viwanda vao vya kufanya kazi na wasiwasi, ni kama kwamba kuna kitu fulani wanakiongojea, na maofisa wa polisi ndio hao hapo bado wametulia hapo, wanatizama hali vile inavyoenda. Tunaelekea upande wa posta na Ewani Marikiti, tukaangalie hali vile ilivyo katika kipindi hiki cha saa 3:40, tuangalie hali inavyoenda. Area ya posta ndo kama unavyoona harakati zimelalalala, lakini alhamdulillah baadhi ya watu wanaendelea na harakati zao. Baadhi ya maduka twaona mengi yako wazi hapa, maduka mengi yako wazi, na hata upande wa pili kule takriban maduka yote ni duka moja mawili hayajafunguliwa. Tukirudi upande huu wa huku twaona maduka mengi hayajafunguliwa, mengi hayajafunguliwa, mengine imefunguliwa. Ala kuli hali ni 50-50. Mambo leo ni mambo ya 50-50. Maduka kufunguliwa ni 50-50, watu kutembea 50-50. Marikiti pia ninavyoiona sio marikiti kabisa. Sioni watu, wajua sioni watu. Nikisema hivi inamaanisha kwamba watu ni kidogo sana. Ndio watu wako. Si jamaa akasema Abu Shuraim sema haoni watu wale ni nani? Ushaona? Watu ni kidogo sana, harakati iko chini sana, movement iko chini sana. Tutarudi ili tupate kuchukua picha kwa ufasaha zaidi. Matatu zinafanya hizo, alhamdulillah. Hii madafu hayo. Ni jiji la Mombasa hilo jamaa, watu kidogo sana. Hii yamaanisha kwamba watu wengi wamekaa majumbani wakiogopea maisha yao. Hiyo ni bondeni, tushaipita. Baadhi ya maduka mengi yamefunguliwa, baadhi yake ndo haijafunguliwa. Baadhi ya maduka yamefunguliwa, baadhi hayajafunguliwa. Usafiri twaona unaendelea. Hiyo ni ofisi ya Tawakal. Twaona usafiri kama kwa ofisi zao ziko wazi na usafiri kama kawa. Hapa tunaona maduka mengi yamefungwa. Ngoja turudi Marikiti kule tupate kuangalia hali halisi vile ilivyo. Na kwa wale ambao wataka kujua cameraman nani, cameraman ni familia yangu, ni watoto wangu hawa. Leo nimewatukua watoto wangu kwenye maandamano. Wiki iliyopita au maandamano yaliyopita nilikuwa mwenyewe katikati ya uwanja. Leo nimewatukua na watoto wangu hawa. Kwa hivyo kwa wale ambao wana wasiwasi kuhusu cameraman au wanataka kujua, kuna wengine wanataka kujua mmemtukua nani ndo cameraman wangu, mmemtukua mtoto wa nani Mmetukua watoto wangu hawa, wao ndio walioshikilia hatamu za kuweza kuwaangazia matukio. Nafikiri maona vile hali ilivyo. Kuna wengine wana wasiwasi. Ni marikiti jamaa, hiyo ni marikiti. Utaona maafisa wa polisi ndo hao wanashika doria. Wale haswa wamekaa pale kwa minajili ya kuhifadhi yani hali ya marikiti. Marikiti naona watu ni kidogo sana. Biashara zimefunguliwa, nafikiri tuwaona kuanzia tuanze kuwaangazia hali ilivyo, ni kuwa biashara nyingi zimefunguliwa, baadhi hazikufunguliwa, lakini watu ndio hakuna, watu ni kidogo sana, ni kidogo sana watu. Hiyo ni marikiti hiyo. Hiyo ni marikiti. Nitajaribu nishuke nipate kuwahoji watu wawili watatu, tuangalie watatuambia nini. Maanake hapa ni marikiti, na marikiti ndio hao ndio wanaotulisha sisi chakula bwana. Baada ya Mwenyezi Mungu na baada ya kupata senti ni wao sasa. Sasa lazima tuwahoji wao tu ndio watuambie vipi biashara enda vizuri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.